Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, Abdalla Mtinika, amewataka wananchi na wafanyabiashara ambao mali zao ziliteketea kwa moto katika soko la Mbagala Rangi Tatu mnamo usiku wa kuamkia Februari 13 kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho wanasubiri majibu ya chanzo cha moto huo kutokana na kamati ya uchunguzi iliyoundwa kuchunguza jambo hili. Mtinika pia amewataka wafanyabiashara hao kutojenga wenyewe soko hilo bali wasubiri maelekezo ya halmashauri itoe fedha za kukarabati baada ya ripoti ya chanzo cha moto huo kujulikana na kujadili katika kikao au vikao vya halmashauri. Mtinika ametoa kauli hiyo alipokutana na wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara katika soko hilo ambako alikwenda kwa ajili ya kuwapa pole. Na nukuu, kama uongozi wa halmashauri tunasubiri taarifa ya uchunguzi wa kamati ukamilike. Tuwaahidi tu kuwa tutafanya ujenzi wa haraka wa soko ili kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli zao za ujenzi wa taifa. Hakika hii ni habari ya kusisimua pengine na ya kusikitisha zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutokea hapa Mandai TV.